Siasa tuelekee mji wa Naivasha. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sasa anasema watu fulani na kampuni huru za utoaji stima wamekuwa wakishirikiana kuwaibia Wakenya mamilioni ya pesa kupitia kwa malipo ya juu ya stima. Odinga ameunga mkono ripoti ya jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta iliyopendekeza kuchunguzwa upya kwa kandarasi zote kati ya kampuni ya Kenya Power na kampuni huru za utoaji stima.
Over the years, through corruption, contracts were signed between the government of the power and lighting and these producers, which has made electricity too expensive. There is extreme exploitation by these companies around here. This government is going to be a blend. The youth will have a very, very big role to play in the government, as well as the others.
Kazi ya vijana si kupatiwa placards, wangojee viongozi kwa barabara, wanunuliwe pombe, waambiwe wa shout down other leaders, but you are here to engage in a constructive discussion.
The next president of the Republic of Kenya in 2022, it will be the question of either a leader ambaye ni huyu ama dealer.